Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku kama unatumia mitandao ya kijamii. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Warumi 1:17 na Waibrania 11:6 ndivyo inavyotuambia. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia na kusikiliza mafundisho haya kila siku. Lakini pia kwa wale walio wageni na walio wapya, mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukienda pale usisahau kusubscribe, na utakapokuwa umeangalia video yoyote usisahau kushare na usisahau kulike pia video. Lakini pia usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert kila mara tunapoweka fundisho. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, tuna Apple Podcast, Google Podcast pamoja na Spotify. Tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia subscribe utakuta mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini na mafundisho yote ya nyuma. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza tu ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaungwa. Kama nilivyosema hapo awali, natoa shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii kila siku. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine wasikilize na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini pia umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umeweza kujifunza. Kumbuka, kuna watu ambao sitakaa niweze kuwafikia, ni wewe peke yako ndio unaweza kuwafikia. Na kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Hivyo mimi na wewe tunaposhirikiana kama mwili wa Kristo, tunakuwa tunatimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ni nini? Tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Nitoe shukurani pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Asante sana kwa ushiriki wako. Tunaona matunda ya maombi yako. Nitoe pia shukurani kwako wewe ambaye umeamua kwa dhati kabisa, kwa upendo usiokuwa na unafiki, kwamba kila mwezi umeamua kushiriki kuhakikisha kwamba unachangia gharama za injili kwa njia ya redio. Na kwa kufanya hivyo unakuwa unatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kuhakikisha kwamba injili inahubiriwa kwa kila kiumbe na kwamba mataifa yote wanafanywa kuwa wanafunzi. Na njia iliyo nyepesi na kubwa na rahisi ya kufikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi ni njia ya redio pamoja na kitu kama television. Kwa hiyo kwa wewe kushiriki katika hilo, sio tu kwamba umekuwa una upeo wa hali ya juu, lakini pia umeonyesha upendo usiokuwa na mipaka. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Tunaendelea na somo letu linalosema muige Mungu, ama ungesema kwa wingi ungesema muigeni Mungu. Na mstari tunaopata katika Waefeso mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili, Waefeso 5:1 hadi 2. Kuna mambo kadha wa kadha tutaangalia. Anasema hivi: hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa. Sasa kama una Biblia ya zamani ya SUV inasema mfuatisheni Mungu, ambayo sio tafsiri nzuri. Tafsiri sahihi ni hii: hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa. 2, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa kipindi kilichopita tulikuwa tunachambua mstari wa kwanza. Anasema hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa. Nikakwambia kwamba kumwiga Mungu itakuwa ni ngumu sana kwako kama haujatambua kuwa Mungu ambaye ni baba yako anakupenda. Lakini pia nikakwambia ili uweze kumwiga Mungu lazima uwe unampenda. Tukaangalia Mfano miwili tofauti. Mfano wa baba na mtoto. Mtoto yeyote ambaye anampenda baba yake ana tabia ya kumwiga baba yake. Ataiga baba anavyokaa, ataiga mapozi ya baba, ataiga hata saa nyingine labda baba anavyozungumza, ataiga akikaa kwenye gari atajaribu kukaa kama baba yake, na hata angekuwa anaendesha gari ya mchezo zuzu anaendesha kama vitu vingi atajaribu kukopi. Na tukasema pia kuna watu ambao wanapenda watumishi mbalimbali, na kwa kuwa mtu anampenda mtumishi fulani, basi atajitahidi, atavaa kama yule mtumishi, atajaribu kuzungumza kama yule mtumishi, ataweka na vionjo na mifano kama yule mtumishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anampenda huyu mtumishi, ndio maana anajaribu kumuiga sauti, kuongea kwake, kuvaa kwake, kuenenda kwake. Na nakwambia mfano mzuri ni kanda kaskazini. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo anaposema kwamba hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa, tukaona kwamba Paulo katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza anasema niigeni mimi, mniige mimi kama vile ambavyo mimi ninamuiga Kristo. Kwa nini Paulo anampenda Kristo? Lakini pia wanafunzi wake walikuwa wanampenda Paulo. Kwa hiyo anasema niigeni mimi. Huwezi ukamuiga mtu ambaye haumpendi. Siku zote unamuiga mtu ambaye unampenda. Na kwa maana hiyo basi anasema hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa. Na tukaangalia kwamba Biblia inasema wazi kabisa kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Na ngoja tena tukaangalia pale kidogo. Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Ukisoma kwenye Biblia ya New King James Version anaanza anasema beloved, beloved. Behold, anasema, sorry, behold what manner of love the Father has bestowed on us that we should be called children of God. Therefore the world does not know because it did not know or it does not know him. Alafu mstari ule wa pili anaendelea anasema hivi kwenye New King James Version, anasema beloved, ndio nilikuwa natafuta hilo neno beloved, wapendwa, wapenzi, wapenzi, sio wapendwa tu, Kiswahili anasema wapenzi. Si saa ingine tunaweza tusielewe sana mpenzi maana yake ni mtu ambaye unampenda, mtu ambaye yuko kwenye malove, mtu ambaye kwa hiyo anasema wapenzi. Huyu ni mzee Yohana na mtume Yohana anasema wapenzi. Maana yake ni yeye mwenyewe tunafahamu ni apostle of love, alikuwa ni mtume wa upendo. Hakuna aliyezungumza habari ya upendo kama actually unaweza ukasema ni Yohana pamoja na Paulo. Wamezungumza sana habari ya upendo. Kwa hiyo anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Kwa maneno mengine Mungu ametupa hilo pendo kama Baba. Sasa Mungu anatupenda na Mungu anakupenda wewe. Sina uhakika unajua kwa kiasi gani Mungu anakupenda. Twende tukaangalia maombi ya Bwana Yesu katika Yohana 17. Injili ya Yohana mlango ule wa 17. Yohana 17. Bwana Yesu anafanya maombi yake. Nitaanza ule mstari wa 20. Tutaenda mpaka mstari wa round wa 24. Yohana 17:20-24. Anasema wala si hao tu, haya ni maombi ya Bwana Yesu, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe mmoja, sio umoja, wawe na umoja hapana, wawe mmoja. Kwa Kiingereza anasema that they may be one. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja. 23. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika mmoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba Mungu anakupenda wewe, ananipenda mimi kwa kiwango kile kile cha upendo ambacho anampenda nacho yeye. Sijui saa nyingine unaweza ukasoma tu ukapita haraka haraka rafiki. Anasema kwamba kiwango cha upendo wa Mungu Kwake Yesu ndio kiwango hicho hicho cha upendo wa Mungu kwako wewe. Kwa lugha nyingine, Yesu akisimama mbele ya Mungu Baba na wewe ukasimama mbele ya Mungu Baba, jinsi ambavyo anampenda Yesu ndio jinsi ambavyo anakupenda wewe. Chochote ambacho yuko tayari kumfanyia Yesu Kristo ndiyo ambacho yuko tayari kukufanyia wewe. Sijui kama unaipata hiyo. Chochote ambacho, niseme hivi, msingi ama kipimo cha upendo wa Mungu kwako rafiki ni upendo wake kwa Yesu Kristo. Now that is big. Unaweza ukaiona haraka haraka tu, lakini nakuhakikishia ukiachilia huo ukweli ukazama ndani ya moyo wako. Mimi sijafika kwenye viwango bado, na mimi niko kwenye mchakato wangu, bado niko kwenye safari ya kuhakikisha kwamba naruhusu ili pendo la Mungu ambalo limekwisha kumiminwa ndani ya moyo wangu liingie katika vilindi vya moyo wangu, liingie katika seli, katika kila nini, kila chembe chembe ya mwili wangu, liweze kubadilisha sio tu katika roho yangu, nafsi yangu, lakini na kwenye kila chembe ya mwili wangu, kila seli ya mwili wangu, kwamba naruhusu ili pendo liweze kunibadilisha. Na habari njema ni kwamba upendo alionao Mungu kwako, upendo alionao Mungu kwangu mimi ni kiwango kile kile ambacho anampenda nacho Kristo. Sijui kama inakuja kuja. Na usipoelewa hili itakuwa ni vigumu sana pia hata kupata majibu. Kwa sababu msingi mmojawapo, sio msingi pekee, msingi mmojawapo wa Mungu kusikiliza maombi yako wewe ni kwa sababu anakupenda. Okay, kama uamini angalia hii. Of course kabla hatujaenda kwenye sehemu, angalia mstari wa 24, Yohana 17:24. Anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Popote nilipo. Yaani haya ndo maombi ya Yesu. Anasema popote nilipo, hawa ulionipa nataka wawe pamoja nami, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nilikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. 26. Nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Kwa anasema nitawajulisha kuhusu hilo pendo ambalo wewe umenipenda nalo mimi, ili pendo liweze kuwa ndani yao. Na kufuatana na waraka wa kwanza Yohana 3:1 na Warumi 5:5, pendo hilo Baba ametupa na pendo hilo amelimimina ndani mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Same intensity, same magnitude, kwamba pendo hili lina nguvu ile ile, lina ubora ule ule kama ambavyo Mungu anavyompenda Yesu Kristo. Kwa lugha nyepesi ni hii rafiki, kwamba Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wao ni upendo wa milele. Na kwa maana Yesu Kristo alichokifanya, ametupokea sisi, akatukaribisha sisi. Sasa yeye tunashiriki katika uhusiano wake yeye pamoja na Mungu muumba wa mbingu na nchi kama baba yake. Kwa hiyo tunashiriki katika uhusiano wa ambao msingi wake ni upendo wa baba na mwana. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa ametuleta, jinsi ambavyo Mungu anatupenda, anatupenda kwa kutumia kipimo ambacho anampenda nacho Kristo. Na nikakwambia kama huwezi kuelewa hili pendo, na kama mimi siwezi kulielewa hili pendo, ni vigumu sana kuweza kupata majibu yetu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu msingi mmojawapo wa Mungu kujibu maombi yetu ni kwa sababu anatupenda. Twende kwenye Injili ya Yohana mlango wa 16, tunarudi tu hapo nyuma kidogo. Bwana Yesu anazungumza na mitume. Ngoja nitaanza mstari wa 20 ngapi? Wa 23. Anazungumzia habari ya maombi na mitume kama akili imechemka kidogo. Lakini tuanze mstari wa 23. Yohana 16 mstari wa 23. Bwana Yesu anawaambia hivi, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Hiyo tafsiri ni mbovu. Kwa sababu kwa Kiingereza anasema in that day you shall ask me no. Ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza usikie anavyosema. Nisome New King James Version. Anasema hivi, and in that day you will ask me nothing. Kwa haulizii ask kwa maana ya kusema swali, anasema ask kwa maana ya kuomba, kama ambavyo utaona context ilivyo ama maudhui yalivyo. Kwa hiyo nitabadilisha, badala ya kusema kuniuliza nitaka kuomba. Mstari wa 23. Tena siku ile hamtaniomba neno lolote.
Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. 24. Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ombeni nanyi mtapata. Na hilo neno mtapata tafsiri nao ni mbovu. Ilitakiwa kwamba ombeni nanyi mtapokea ili furaha yenu ifurike. That your joy may be full. Ombeni nanyi mtapokea ili furaha yenu ifurike. Sasa angalia mstari wa 25. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa inakuja ambako sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Alafu 27 anasema kwa maana ama kwa sababu Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nilitoka kwa Baba. Kwa hiyo anasema msingi wa Mungu, kwa nini Mungu anataka wewe uende ukamuombe, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tunapokuwa tuna changamoto ya aina yoyote, alafu tukaacha kwenda kumuomba Mungu msaada, tukaacha kwenda kumuomba baba yetu, kwenda kumueleza ili atusaidie, inamuumiza. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda na anapenda, anafurahia sisi ambapo tunapokwenda kwake kumuomba. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Humkeri. Unapokwenda kumpelekea ishu yako mezani, hui kero mbele za Mungu. No, no, no. Anakupenda. Kwa nini anakupenda? Anakupenda kwa sababu wewe unampenda Kristo. Kwa sababu wewe umeamini kwamba Yesu Kristo ametumwa kutoka kwa Mungu. Umeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na unampenda. Kwa sababu hiyo Mungu anakupenda. Kwa hiyo msingi mmojawapo wa yeye kujibu maombi yako ni upendo, kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba Mungu ambaye amekuwa ni baba yetu na tumekuwa wana kwake kufuatana na waraka wa kwanza Yohana 3:1, kwa sababu ametupenda na ametupa pendo lake. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu kwamba wewe ni mwana wa Mungu leo hii, sababu kwamba mimi ni mwana wa Mungu leo hii, ni kwa sababu ya pendo lake Mungu. Ni upendo wake Mungu ndio uliosukuma akaamua kwamba na sisi tuingie tuwe sehemu ya uhusiano, sehemu ya uhusiano wa upendo kati ya yeye na mwanae Kristo ama mwanae Yesu Kristo. Ni upendo ndio uliomfanya akafungua huo mlango. Kwa lugha nyingine ana upendo mwingi mno kiasi kwamba alivyokuwa anaumimina kwa Kristo bado ukawa unabakia umefurika. Na kwa maana akatafuta na wengine, akaamua mimi na wewe tuingie katika huo upendo ili tuweze kupokea, tuweze kuwa love, tuweze kuwa showered with this love, kwamba tuweze kumiminiwa na hili pendo. Sina namna ya kuelezea, natafuta maneno ya kuelezea mepesi lakini sipati. Na ni kwa sababu tumeshindwa kuelewa kwamba Mungu anatupenda kwa kiwango kile kile ambacho anampenda Kristo. Kumbuka alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tuliona jana, hebu tena kwenye Warumi tena. Maana saa nyingine watu inawa confuse. Warumi 5 mstari ule wa 8. Tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Kumbuka engo tunayotokea, nilikwambia waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo badala ya kusema, angalia mstari wa 8 anasema, basi Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alafu 9 anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutakombolewa na ghadhabu kwa yeye. Zaidi sana. Kwa mstari wa 8 anasema, badala ya kuweka kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, tuondoe neno dhambi tuweke waasi. Kwa hiyo ingesomekaje? Ingesomeka hivi: bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali waasi, tulipokuwa maadui na Mungu, tulipokuwa tuna uadui na Mungu, tulipokuwa tumemwasi Mungu, Mungu akamtoa Kristo mwanae akafa kwa ajili yetu.
Akaamua si tuwe wana. Yaani pamoja na kwamba tulikuwa waasi, pamoja na kwamba tulikuwa tumemwasi, pamoja na kwamba tulikuwa tumemchukia, bado alitupenda. Angalia hata Bwana Yesu alivyokuwa msalabani wakati wanamsulubisha, bado aliwapenda wale watu waliokuwa wanamuua. Anasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Wow, that is love. Kwa hiyo pendo hilo hilo limemiminwa ndani mwetu, limemiminwa kwenye mioyo yetu. Sasa nikakwambia jana, sababu kwamba labda huoni na hulionji hilo pendo ni kwa sababu haujajitiisha, haujajisalimisha chini ya hili pendo. Na nikakwambia kuna njia mbili ambazo unaweza ukajisalimisha chini ya hili pendo. Moja, kwa kusema. Biblia inasema tunaamini na kwa sababu tunasema, ndivyo imani inavyofanya kazi. Ama tunakubali kisha tunasema. Lakini mbili, pia kwa vitendo, mwenendo wetu. Ndio maana kwenye Waefeso ile 5 anasema tumfuatishe ama tumuige Mungu, anasema tuenende katika pendo. Kwa hiyo mwenendo wetu wa kila siku ulitakiwa uashirie upendo pia. Na jana nikakuacha na maswali. Nikasema okay, lolote unalolifanya, je, unalifanya kwa sababu unampenda Mungu? Je, unalifanya kwa sababu unampenda huyo mtu? Hicho ndo kichocheo pekee kilitakiwa kitusukume kwenye kufanya lolote tunalofanya. Kumbuka, tunatakiwa tumpende Mungu kwa moyo wetu wote na kumpenda jirani yetu kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu akaja akaongezea kiwango cha kumpenda jirani kama vile ambavyo yeye alitupenda. Tutaangalia kesho. Lakini leo nataka uone hilo. Kwa hiyo swali langu ni hili. Je, kazi unaoifanya unaifanya kwa sababu unampenda Mungu? Kama wewe ni mwalimu, unafundisha shule ya msingi ama sekondari ama chuo kikuu, je, unafanya hiyo kazi kwa sababu unampenda Mungu? Kama wewe ni daktari, ni nesi, je, unafanya hiyo kazi kwa sababu unampenda Mungu? Kama wewe ni dereva wa daladala ama wewe ni mama wa nyumbani, je, unafanya hilo unalolifanya kwa sababu unampenda Mungu? Kwa sababu pendo la Kristo ndio linalokusukuma na kufanya hicho kitu? Je, ni pendo la Mungu, pendo la Kristo ndio linalokubidiisha kufanya hiyo kitu? Kama unakwenda kanisani, unashiriki kwenye maombi, je, unafanya kwa sababu unampenda Mungu? Kama unashiriki kwenye uongozi wa kanisa, je, unafanya kwa sababu unampenda Mungu? Kama umeamua kushiriki kwenye msiba wa jirani, je, unakwenda kushiriki ama kwenye changamoto kusaidia kwa jirani yako, je, unasaidia kwa sababu unampenda Mungu na kumpenda huyo jirani? Je, kinachokusukuma ni upendo? Maana tumeambiwa tumuige Mungu. Mungu alitupenda sisi tulipokuwa tungali waasi, na kwa kuwa pendo hilo hilo limemiminwa katika mioyo yetu, ndivyo ambavyo tunataka tuenende leo hii. Labda nikuulize swali. Kwa wewe ambaye umekuwa ni partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ambaye kila mwezi umekuwa ukitoa kuchangia gharama. Tuko mwisho wa mwezi na hichi ni kipindi chetu cha kutoa kwa ajili ya kuchangia gharama za redio. Swali langu nikuulize nini? Je, unapotoa umekuwa ukitoa ukisukumwa na upendo? Na wewe ambaye unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku na umesikia kuna mwaliko na fursa ya kutoa kwa ajili ya kuchangia kazi ya injili kwa njia ya redio, wewe ambaye umefanya maamuzi ya kutokutoa, je, hayo maamuzi yako yamesukumwa na upendo? Kwamba ni upendo wa Mungu ndio umekusukuma kwamba usitoe kuchangia injili, ama ni kitu kingine? Maanake Mungu alipenda hata akamtoa mwana wake wa pekee. Alipenda hata akamtoa Kristo. Alimtoa Kristo akafa kwa ajili ya ulimwengu wakati ulimwengu ulikuwa umemwasi. Pendo lililomiminwa ndani ya moyo wako mpendwa katika Kristo, umejitiisha chini yake? Je, umeruhusu hilo pendo ndo liwe kichocheo, ndo liwe sababu ya wewe kufanya hayo unayoyafanya? Nini kinakusukuma rafiki? Je, unajisikiaje wewe kila siku unahudumiwa alafu wewe hutaki kuhudumia wengine? Kwamba kila siku kuna watu wanafanya maombi kwa ajili yako ili unaposikiliza neno uweze kuelewa, wakati wewe hutaki kufanya maombi kwa ajili ya wengine. Unajisikiaje katika hilo rafiki? Unajisikiaje kila siku wengine wanachangia gharama za injili kwa njia ya redio, wewe uchangia hata siku moja, hela yote unaila pi? Unajisikiaje? Je, umeliruhusu hilo pendo la Mungu lililomiminwa katika moyo wako kutenda kazi kwa kiasi gani? Si mpaka hapo mimi na wewe rafiki tutakapochukua hatua na kuanza kukiri kusema kwamba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako ulilolimimina ndani ya moyo wangu. Sasa hivi ninajitiisha chini ya hili pendo, naruhusu hili pendo libadilishe maisha yangu, alafu hatua zangu ziwe zinaongozwa na upendo. Kama nikipika nipike kwa sababu napenda, nikihudumia watu nihudumia watu kwa sababu nawapenda, nikitoa nitoe kwa sababu napenda, nikiimba kwaya niimbe kwaya kwa sababu nampenda Mungu na napenda watu.
Lolote ambalo nalifanya, kama ni kiongozi naongoza watu kwa sababu nampenda Mungu na kwa sababu nawapenda watu. Je, huo ndio msingi wako? Nikuulize wewe, unaonyesha upendo kwa kiasi gani katika maisha? Umeruhusu ili pendo la Mungu lilomiminwa ndani ya moyo wako kwa kiasi gani? Umeliruhusu litende kazi kwa kiasi gani? Umeruhusu lilete mabadiliko katika jamii inayokuzunguka kwa kiasi gani? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Kesho na muda kama huu.